Na taarifa zaidi kabla ya kuja kwenye mahojiano. Taarifa inaarifu kuwa kampuni ya Standard Group imeshirikiana na shirika la kitaifa la IMLA na lile la KLB ili kutangaza mashindano ya kutaja herufi za maneno katika mwezi Mei hadi Julai mwaka huu. Akizungumza baada ya kutia saini mkataba wa pamoja, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Standard Group Sam Shollei alikariri shindano hilo linanuia kuweka sura mpya ya kuimarisha mienendo ya kusoma vitabu nchini. Kima cha shilingi milioni 9 kimetengwa kwenye mashindano hayo ambayo yanayolenga zaidi wanafunzi 7,000 katika shule. Washindani wa kitaifa watapambana ama washindi wa kitaifa watapambana na washindi kutoka mataifa 18 bara la Afrika katika shindano la bara la Afrika kaunti ya Mombasa. Washindi watatuzwa ufadhili wa karo za masomo za kima cha nusu milioni.
We're delighted that both your institutions have made a decision to see this televised. I think in other countries, especially in the US and the UK, spelling competition among schools is a very big tradition, a tradition that we would like to see established here. So we as a media house would really like to be part of this, and we are glad that you made the decision to select KTN to be your media partner. We will really be very happy to take the leadership as a media house to publicize and to air such competitions. So bringing back the tradition of reading and people knowing how to spell things, and this competition is really a good way in which literacy continues to be enhanced in our country.
We have the best reliable partner in the name of Standard Media. And so we are proud and we are happy. We've been together in terms of business. We have a very strong business relationship. Thought was only facing one direction. So now we're happy that it is also two-way. It's now two ways, coming two-way, and we continue working together and partner together. And so this issue of spelling bee, I think this is the first time we are coming in as the official publisher and printer of KNSB. This spelling competition, of course, will assist us to improve specifically the reading culture, literacy and numeracy levels at primary schools. We are going to cover all the counties in Kenya, 47 of them. And if every county will have 50 schools, of course, Angeline will say that. And we've come in strongly to support this cause to the tune of 9 million Kenya shillings in form of cash and in kind.
Na kwingineko, gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai amekosolewa pakubwa na baadhi ya viongozi katika kaunti ya Narok, hasa kutoka upande wa upinzani kwa kile ambacho wanadai kuwa usimamizi mbaya wa msitu wa Mau na hata kwenye swala la ufisadi. Mwanahabari Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Kwa sababu ameweza kuja.
Usimamizi wa msitu wa Narok umezua utata na mjadala mkali katika kaunti ya Narok. Wapinzani wa gavana Samuel Ole Tunai wakimlaumu kwa kutosimamia vyema msitu wa Mau na vilevile kutoa madai ya ufisadi. Mgombezi wa ugavana kaunti ya Narok kwa tiketi ya chama cha ODM Musuni Ole Tiampati amemkosoa Tunai kwa kuwapa taarifa potovu wakazi na vilevile kutotimiza ahadi alizotoa miaka 4 baada ya kuchaguliwa.
For the governor to come out and say that he's not responsible for Mau Forest is hypocritical, to say the least. Because by the time he came on board, he found there was a caveat on dealings on land in Masai Mau Forest because of illegal transactions that took place there earlier. He is now fighting very hard to remove the caveat so that he can use that as an election tool for the Kipsigis community.
Mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta naye alisisitiza kwamba atafanya kila awezalo kuutetea msitu wa Mau.
Lakini niliwaambia kwamba haiwezekani, sababu hawezi kuchukua trust land msituni uende uweke watu ambao waliingia kwa njia ambayo sio halali, na tunasema hiyo wasijaribu kutoa hiyo caveat. Jana gavana wa Narok ambaye lazima tumtoe alikuwa na watu ambao anawaambia hiyo ni mashamba yao. Hiyo ni kuwadanganya na haitawezekana, sababu hakuna title inaweza kutokea hapa.
Hata hivyo, gavana wa Narok Samuel Ole Tunai amefutilia mbali madai hayo na kutetea utendakazi wake na kusema kwamba serikali ya Jubilee imeleta mabadiliko makubwa katika kaunti na kuleta pamoja jamii za Narok.
Nitaomba kura kwa ile maendeleo nimefanyia watu kwa miaka 4 peke yake. Ama sasa hii siko contractor hii barabara ya Narok mpaka Sekenani ambayo Uhuru Kenyatta ameweka ya lami, na hata ya Mau mahali msuni unatoka before election contractor atakuwa kuanza Kisiriri mpaka Mau kuweka lami, haijafanyika miaka 60. Ndio hii SGR inakuja, Standard Gauge Railway, ime create employment kwa vijana, kwa Almeshuki na wengine. Kwa nini haikufanyika wakati mwingine?
Viongozi hao walikutana katika mazishi ya Richard Olotuno ambaye ni kiongozi wa rika ya Ormeshuki katika eneo la Ekule Ildamat Mashariki, ambaye pia alikuwa mfanyikazi wa kaunti. Lydia Ntimama ambaye anawania uwakilishi wa wanawake Narok vilevile alihudhuria mazishi hayo. Mary Kilobi, KTN News.
Na mtazamaji, tukirudia hapa studio leo, kama alivyokuelezea, tuna mahojiano ambayo yanahusiana sana na swala la madini hapa nchini Kenya, na ninaleta mahojiano haya kutokamana na mafanikio ambayo yameonekana katika sera mpya ya madini kupitia wizara ile ya madini hapa nchini Kenya, na vile vile tutaleta karibu sana kwa mwananchi mahojiano, manake kuna kisa katika sehemu ya Ikolomani pale, bwana mmoja shamba lake imeweza kuvumbuliwa kwamba kuna madini pale, madini ya dhahabu. Naye waziri ambaye anahusika na wizara hiyo ambaye si mwingine bali ni Dan Kazungu. Asante sana mheshimiwa kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Shukrani ndugu yangu, asante,
Najua umekuwa na siku ndefu sana katika Ikulu na mikutano, lakini shukran sana kwa kuweza kufika.
asante.
Hivi ile sera ya madini imeleta mabadiliko mengi katika sekta hii ya madini hapa nchini Kenya?
Kweli kabisa. Kwanza ni kushukuru kwa nafasi hii ndugu yangu, ili tuelezee wananchi wa Kenya hasa ni mambo gani tulishafanya kuhakikisha sekta ya madini inakuwa inapata umaarufu, kusaidia uchumi wetu na kusaidia uchumi wa watu wetu. Umeongea kuhusu nafasi ambazo watu wetu wanaanza kupata sasa hii. Mtu wa kawaida, watu wa Ikolomani, watu wa Kilifi, Kwale, wapi Taita Taveta, West Pokot, pande za Nyatike.
Ndio. Taita Taveta milimani kule. Ndio.
Ni kwa sababu tuko na sheria mpya ambayo kwa miaka zile 30, 80 alikuwa hatuna sheria ambayo inamwangalia mwananchi wa Kenya kumwambia wewe unaweza kuwa katika nafasi, unaweza kuingia katika nafasi ya madini na ukasaidiwa na serikali. Ilikuwa Mkenya wa kawaida alikuwa haruhusiwi kujiingiza na mambo ya madini, biashara madini.
Biashara hiyo.
Kwa hivyo hiyo ni sheria ambayo tulisema lazima tuitoe, hiyo sheria gandamizi, na sheria hiyo mpya sasa imetupatia nafasi na fursa nzuri sana kuwasaidia watu wetu. Nikupatie mfano. Juzi rais wetu alikuwa kule pande za Taita Taveta, akaongea na wananchi wa kule Taita, wakampatia shida zao za kuwa hawana nafasi hata za makaratasi. Unajua kabla wewe kutafuta loan lazima uwe na kitambulisho na vitu kama hivyo.
Ndio.
Hawana. Wakasema sisi hatuna senti. Wakasema sisi hatuna vifaa. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais William Ruto wakasema tunataka wizara ya madini na wizara ambazo zinahusika zije hapa zikae Taita Taveta, ziwapatie wananchi na makaratasi ya stakabadhi zao za kufanya biashara madini, wapewe nafasi ya senti, waweke loan application, wapate loan. Halafu pia tukaenda tukawapatia vifaa vya National Youth Service. Wanatumia sasa na wananchi ule wa kawaida wanaitwa artisanal miners, small scale miners, wamepewa vifaa sasa wanafanya biashara madini. Tushawapigia simu jana, wanasikia raha sana, wanafanya biashara yao, sasa wamepata nafasi na fursa ya kufanya biashara na kujimudu katika mambo yao.
Vyema. Mabadiliko hayo labda yametuorodhesha pia kimataifa, lazima tuwe tunawekwa katika ngazi fulani. Je, imesaidia katika kuonyesha sura ya Kenya katika ngazi ya kimataifa, katika soko la kimataifa?
Asante sana ndugu yangu Mwanzo hapo umegonga ndipo, manake nilipoingia wizara mwaka jana niliona ripoti katika nchi zote ambazo zinafanya biashara ya madini. Tuko na ripoti inaitwa Fraser Report. Hii inatengezwa kule pande za Ulaya. Inaorodhesha nchi kutoka ile ambayo ni namba 1, nambari 1 duniani mpaka ile imeshika mkia. Ningetaka kuambia Kenya Kwa tuko na sababu ya kushukuru Mungu na kufurahia sana. Maanake Kenya baada ya mwaka mmoja tushapiga step ya daraja 16, 16 spaces.
Kenya ilikuwa inaongoza mkia, lakini saizi imepiga daraja 16 juu.
Tulikuwa tuko katika mkia, lakini sasa tuko top 90, kwa number 86 duniani. Na ni mwaka mmoja tu tushafanya mabadiliko kidogo, kufanya mambo kidogo ya sawa, ili tuhakikishe biashara inafanywa kimataifa. Na sasa hivi tukipata nafasi zaidi, tunataka tuwe katika orodha ya nchi bora zaidi katika mambo ya madini.
Vyema, tunafanya vyema kimataifa, lakini hapa nchini mambo yakoje? Je, mambo ya leseni mshaanza kutoa? Nakumbuka mwaka jana mulitoa tangazo mkisimamisha leseni.
Kweli.
Hivi sasa hali iko vipi mheshimiwa?
Tulisimamisha sisi ni kwa sababu ile sheria ambayo tulisema tuilete ili tuhakikishe mambo ya madini yasimame vizuri. Hiyo ndio ilisema simameni kwanza, muhakikishe kuwa regulation mshaziweka vizuri na regulation mshakamilisha vizuri, mshaweka bodi ya kisawa, mshaweka mikakati ya kisawa, ili sasa biashara ifanywe kwa usawa zaidi.
Mweka mikakati vizuri. Ndio.
Nataka tukuelezea kwa na wananchi wa Kenya kwa kesho kamati ya bunge inaangalia zile regulation Mombasa kesho siku ya Ijumaa, kuangalia zile regulation zikipitishwa na bunge wiki ijayo, na tuombe tupate chairperson wa board ile kuangalia leseni.
Kesho siku ya Ijumaa.
Punde tutaanza waambia Wakenya waje na wawekezaji watafute leseni wafanye biashara. Ningetaka kuongeza kitu kimoja. Leseni siku hizi hasa ya wale watu wa kawaida, watu wetu kule mashinani, wa mama, vijana katika kaunti tofauti tofauti ambao wanafanya madini.
Wachimbaji madini.
Hatutaki hata waje Nairobi. Tunataka wewe kama mkazi wa Kwale, ndugu yangu, ama wewe ni group ama ni kundi la kina mama, apply leseni katika kaunti yako headquarters hapo Kwale ama Taita.
West Pokot, hata maeneo kama hayo.
Kutakuwa na West Pokot, hapo hapo kutakuwa na timu inaangalia ombi lako la kupata leseni. Aidha wewe mtu mmoja ama katika kundi, utapata leseni katika kaunti yako ufanye biashara. Halafu sisi tutakuja pia tukuulize ni kitu gani kingine wataka, ni mikopo,
Usaidizi wa vifaa, mikopo, ndio.
katika maeneo kama ya Taita Taveta kama ulivyosema, tumejenga kituo cha kuhakikisha kuwa madini yanasafishwa na kuboreshwa zaidi mjini Voi.
Mjini Voi. Ndio.
Inaitwa Gems Cutting and Validation Center. Tushaijenga pale na tutaka tujenge nyingine zaidi katika nchi yetu, maanake madini yapatikana sehemu tofauti tofauti katika nchi yetu.
Mheshimiwa, inafahamika vyema, katiba inatuelezea kwamba swala la madini, swala la kwa mfano hata kama ni bahari, ziwa, mito, hii ni mali ama rasilimali ya serikali.
Kweli.
Inapopatikana mtu kwa mfano anaishi katika ardhi yake fulani, alafu ikaweza kuvumbuliwa kwamba kwenye ardhi ile kuna madini, serikali ndio inafaa ingilie. Kwa mfano hapa ninapotoa mfano huu ni wa Ikolomani pale. Kuna mzee mmoja shamba lake kidogo limemenywa, inasemekana kuna madini fulani katika shamba lake. Ni hatua gani serikali inafaa kuchukua katika kuhakikisha kwamba inapeana faida ama fidia kwa mkazi anaishi pale maeneo yote tu?
Shukran Wanzuku. Kitu cha kwanza tuelewe kitu moja. Katiba yetu inaheshimu umiliki wa mashamba. Shamba lako ndugu yangu ni shamba lako kisheria, kama uko na makaratasi lazima sisi tuheshimu. Sheria za Kenya vile vile zaheshimu wenye mashamba na umilikaji wa shamba. Kwa hivyo kama kwa mfano wewe uko na pahali pako shamba lako ni ranch ama pahali padogo, tufanye utafiti tugundue madini pale. Sheria inasema lazima wewe utoe idhini, consent. Na consent ni mimi ndo nataka kufanya kazi, labda mimi ni kampuni ya kimataifa ama labda mimi ni Mkenya tu wa kawaida nataka kufanya kazi pale.
Mimi kama mmiliki wa shamba lile.
Nikija pale lazima tuelewane, kuna mwelewano ili wewe utoe nini idhini. Hakuna mtu anaweza kuingia katika shamba lako kiholela, hakuna kitu kama hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo lazima watu wakae waelewane mikakati yao, halafu madini.
Ndio.
Sisi kama wizara, mimi kama waziri ningependa sana watu wawe wanaelewana. Wakishaelewana hakuna haja ya bugdha na vurugu. Maana yake kama watu washaelewana basi wote wanafanya kazi pamoja. Lakini pia haingekuwa vizuri tumepata dhahabu hapa, tumepata diamond, tumepata almasi, halafu wewe unakataa, umekwamia. Ujue pia kama ulivyosema kuwa madini, shamba ni lako, lakini madini hiyo ni huo ni utajiri wa kitaifa. Kwa hivyo utanifanya mimi niingilie kati, nianze kukuambia ndugu yangu, we toka, hakuna haja hivyo. We kaa vizuri, muelewane vizuri, Tufanye kazi, maana huu utajiri pale unatakana tutoe ili utusaidie sisi kama wananchi.
Kuna asilimia fulani labda mmiliki wa shamba ana haki ya kupewa kutokamana na vuno lile la madini.
Ile ambayo tuko nayo katika sheria ni kuwa mapato ama royalty imegawanya pande tatu. Kuna asilimia 70 zitabaki na serikali kuu, asilimia 20 itabaki na serikali ya kaunti, na asilimia 10 itabaki na wenyeji katika eneo ambao tutafanya madini.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo wewe mwenyeji ujue tayari wewe mwanzo nini, wewe tayari uko katika mpangilio wa kupata fidia. Lakini hiyo ni mwanzo tu, hilo ni kionjo tu peke yake.
Aha.
Maanake kukiwa kuna mradi wa madini katika maeneo, lazima kazi zitatoka, lazima biashara zitatoka.
Ndio.
Mwanzo katika hizi regulation ambazo tutakazipitishe katika bunge ambazo za jadiliwa Mombasa, ni kuwa mwenye kampuni akija akiweka biashara ya madini katika kituo chochote katika eneo lile lote, anatakikana aandikishane agreement, mkataba na wenyeji. Utajenga shule ngapi? Utajenga mazahanati ngapi? Utaleta maji, umeme, utasaidia nini katika basari, watoto wataenda shule namna gani?
Aha.
Utatoa nafasi ngapi? Mnaandikishana kabisa. Kwa hivyo mradi ukija katika eneo lako, wewe jione kuwa ushapata bahati, maanake serikali isheka mikakati mwananchi afaidike.
Ndio. Vyema kabisa mheshimiwa, biashara ya madini ni biashara ya kimataifa.
Kweli
Unafahamu kuna filamu moja ambayo ilikuwa inaonyesha kuhusiana na vile mtafaruku huo umepelekea damu kumwagika maeneo ya sehemu ya magharibi mwa Afrika. Vipi serikali inadhibiti biashara hii katika kuhakikisha kwamba kile ambacho kinachovuniwa inakuwa ni haki, kinasafirishwa mpaka sehemu ya kwenda kufanyiwa ukaguzi na kutengenezwa, labda kama ni zile almasi, kama ni dhahabu na vitu kama hivyo? Mnaingiliana hapo kuangazia kwamba kila kitu kinakwenda sambamba?
kabisa, ndugu yangu, ushaongea kuhusu donda sugu ambalo lishakera nchi nyingi sana katika sekta kabisa kabisa, na hiyo ndio kama kuna ukosefu wa nidhamu, ukosefu wa sheria mwafaka, ukosefu wa mambo mipangilio ya kisawa, ukosefu wa institutions ambazo zitasaidia kuhakikisha kuwa biashara ya madini inafanywa vizuri.
Mataifa ya magharibi kule ya Afrika.
Ukosefu wa mpangilio kusema lazima hapa tufanye biashara ya madini na kwa mikakati ya kisawa na kila mtu, wewe kama ni kampuni ndogo, wewe kama ni kampuni ya kimataifa, wewe kama ni wewe, sote tufanye biashara kulingana na mikakati iliyopo. Hapo ndo tunadhibiti biashara madini. Lakini biashara madini ukijiingia tu hivi bila mikakati wajiletea shida mwenzangu. Na madini hayana shida, madini hayana dhambi. Dhambi zinatoka wapi? Sisi wananchi, sisi wenyewe.
Sisi wenyewe wananchi.
Maanake madini yale tushapewa na Mwenyezi Mungu ili isaidie nchi, isaidie wananchi. Lakini ni mikakati ambayo inawekwa sivyo, hiyo sasa inaleta nini? Taharuki, na hatutaki kufanya kama.
Tatizo lingine ambalo liko kwenye swala hilo hilo mheshimiwa, ni hawa ma middlemen, hawa na watu ambao wanaingia katikati, wananunua huku, wanafanya hivi, ndio wanaleta mtafaruku kama huu. Serikali mnafanya nini kuhakikisha kwamba watu kama hawa hawako kabisa na kunakuwa na biashara moja safi kabisa kutoka kwa mnunuzi, kutoka kwa mchimbaji na vitu kama hivyo?
Kitu cha kwanza, elimu. Na nataka nikuelezee ndugu yangu kwa nitaanza mikakati ya kwenda nchi nzima. Nitaenda hasa katika kaunti ambazo zinajishughulisha na mambo ya madini. Nimezihesabu zifika zaidi ya kaunti 40. Nitaenda katika kila kaunti niongee na kina mama, niongee na vijana, hasa tuwaelezee nafasi ziko wapi katika sekta hii madini. Na kwa unavyojua sekta ya madini bado ni sekta changa, sekta mpya ambao watu wengi hawajui. Kwa hivyo tuwaeleze elimu kwanza. Pili, katika mpangilio ambao tutakufanya ni kama vile tufanya pale Voi, tuweka Value Addition Center ambao wananchi wenyewe wanaleta mazao yao pale, yanasafishwa vizuri, yanakuwa bei, halafu tunauza.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo mtu ambaye yule anakuja katikati hana nafasi.
Aha. Hana nafasi hivi sasa.
Angalie nafasi yake pia afanye biashara, lakini si kuingia katika nafasi ya kujaribu kugandamiza watu wetu.
Anakwenda na pato lote na akandamiza.
Hatutaki kufanya hivyo.
Aha.
Wewe angalia nafasi yako vizuri, tukupatie nafasi, fanya biashara zako.
Kumalizia mheshimiwa, umezungumzia vizuri sana kwa mwananchi wa kawaida ambaye ndio ambaye anamiliki ardhi hapa nchini Kenya.
Asante. Asante. Kweli.
Kinyume na kule Tanzania unakuta kidogo sera zetu ziko tofauti.
Kwa mchimbaji wa madini sehemu za magharibi mwa Kenya, Ikolomani, Nyatike, sehemu za umetaja kama West Pokot pia kule kuna watu wamepata, kuna wale wako Taita, kuna wale wako Kwale. Unawapa ujumbe gani kuambatana na sera hizi mpya na hizi kanuni ambazo zinaweza kupitiwa hivi sasa zitawarahisishia kazi yao vipi? Kumalizia.
Nataka niwaambie kwa serikali ya Jubilee, serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa mwananchi anapata nafasi ya kujisaidia katika biashara ya madini. Tuelewe kuwa kwanza hatukukuwa na wizara ya madini, imetoka tu juzi, ama na huo ni kweli.
Kweli kweli kweli.
Tumepewa nafasi sasa na
Kwanza hususan katika swala la sera zimeimarishwa vyema, nimezipitia vizuri.
Tumepata sasa nafasi nzuri, tumepata wizara yetu sisi watu wa madini ambao sisi tunaweza tumia hiyo tunaweza kusaidia, na sisi tumeweka mikakati. Wewe mwananchi wa Kenya popote ulipo, ujue ni tutakuja kukuelezea ni vipi utaingia katika biashara ya madini, uangalie mwenyewe wewe nafasi yako, utaingia katika biashara hii katika nafasi gani, na tutakusaidia namna gani ili sote tuhakikishe biashara ya madini inanawiri, inaimarika, kusaidia uchumi wako wewe mwananchi wa kawaida na uchumi wa kaunti, uchumi wa nchi yetu kwa ujumla.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Dan Kazungu kwa kuweza kufika.
Shukran, shukran, shukran sana.
Ni waziri katika Wizara ya Madini.
Asante.
Kila laheri katika shughuli ambayo unaofanya kwa Wakenya, hususan wale ambao wa kima cha chini sana.
Shukran. Asante. Asante sana.
Mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye Mbiu ya KTN. Anaarifiwa kwamba wagombeaji wa viti mbalimbali katika chama cha Jubilee kaunti ya Elgeyo Marakwet kule wameitaka serikali kuimarisha vitengo vyake vya usalama ili kurejesha utulivu katika bonde la Kerio. Wakizungumza kwenye kikao cha kuwachagua maafisa wapya wa kaunti ambao watakaosimamia bodi ya uchaguzi, viongozi wamedai huenda utovu wa usalama utaathiri shughuli ya uchaguzi katika bonde la Kerio. Hata hivyo, wameitaka IEBC iwe makini zaidi kwenye mchakato wa uchaguzi.
As residents of Elgeyo Marakwet, that we can conduct very peaceful elections. And with that demonstration, we expect those who will be vested with the responsibility of conducting the nominations when the time comes should take cue from what we have demonstrated today in electing the board, to ensure that we have a transparent process that gives every candidate an equal opportunity.
The process has been very fair and democratic, and we've done it in a very best way, and we've got really representations from all constituencies, gender fully represented, and I think from the look of things, I want to reassure the members of the public that elections or nominations for Jubilee will be really free and fair.
In order for development to be implemented in the larger Kerio Valley triangle, peace is paramount. And the government needs to stabilize peace first before even we think on ideas on how we are going to develop, especially the Tiaty sub-county or Baringo County.
On the issue of insecurity, this is a bit sensitive because yesterday, actually, a young man was killed who is a KPR along the Kerio Valley. So we are requesting the government that the army and the GSU have been deployed on the Baringo East side. They should also now come to the Marakwet East side.
Naam, tukiendelea na taarifa zaidi mtazamaji, mwanaharakati wa kupambana na mihadarati katika eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, anahofia maisha yake baada ya kupokea jumbe za kutishia maisha yake na familia yake. Mohamed Famau ambaye amekuwa akiwatetea vijana wanaotumia dawa za kulevya na vilevile kuwaepusha na wengine na swala la ugaidi, anakabiliwa na pingamizi kubwa mno kiasi kwamba yeye na jamaa zake hawana amani.
Huu ndio ujumbe aliotumiwa Mohamed Famau na jamaa wanaoaminika walanguzi wa dawa za kulevya wakimtaka kukoma kushirikiana na polisi kuwanusuru vijana wanaoshiriki dawa za kulevya.
Niko katika hali ya wasiwasi kuhofia maisha yangu, kwa sababu ikiwa unapata message za kutisha ni kwamba lazima uwe na hadhari, na nimechukua hatua nikaenda polisi nikaripoti.
Famau ni mwenyekiti wa shirika la maarufu Anti-Drug Project huko Malindi, kaunti ya Kilifi. Licha ya kuomba msaada wa usalama kutoka kwa polisi, yeye na familia yake wangali wanaishi kwa uoga mkubwa.
Uwezo wote uko mikononi kwa serikali, Ni kwamba serikali ndio iwajibike na kuchukua hatua zaidi ili kuweza kuwatambua hawa watu ambao walinitumia meseji kama hii.
Famau anaamini kuwa huenda akauawa na magaidi hao ambao hapo awali wamewaua wanaoshirikiana na polisi kwa karibu na kuwapa jumbe za wanaohusika na ulanguzi wa dawa za kulevya.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya kujitolea kupambana na harakati kama hizi tumeweza kuwasaidia vijana wengi sana mkoani Pwani. Wengi wamejinasua katika tatizo la madawa ya kulevya. Lakini je, mimi serikali itanipa msaada gani ili kusudi usalama wangu, ili maisha yangu yawe salama mpaka pale Mungu ataponifikisha mwisho, ajali yangu ikifika bila ya kuhusishwa.
Kutishiwa kwake ni sababu awaondokei uuzaji wa dawa za kulevya na wanaowashirikisha vijana na vitendo vya kigaidi. Wema unamgeukia sasa kuhatarisha maisha yake. Nicholas Wambua, KTN News.
Naam, kutoka kaunti ya Kilifi tuelekee kaunti ya Nakuru, mtazamaji, ambako maafisa wanne wa trafiki wamekamatwa kwa kupokea mlungula kutoka kwa wahudumu wa barabarani. Maafisa kutoka tume ya kupambana na ufisadi nchini walifanya operesheni yao huko Nakuru na kuwakamata wakiwa na zaidi ya shilingi 33,000. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Juhudi za maafisa hawa wa polisi kutotambulika zilifaulu. Hata hivyo, vitendo vyao vya kupokea hongo katika barabara kuu ya Nakuru Nairobi viliwekwa hadharani.
They were found with about 33,000 shillings in 50s, hundreds and 200s.
Wanaume wawili na wanawake wawili waliojiona mapwagu wakapata pwaguzi.
A lot of complaints regarding the traffic police officers along Nakuru Nairobi Highway. And today then we decided we conducted an operation.
Licha ya kupewa nafasi kuficha aibu, maafisa hao washukiwa Enoch Okoth, Henry Apollo, Beatrice Nolari na Catherine Kamanu wakatetewa na wakili wao kuwa haki zao zimekiukwa.
I wonder what Wabukala is doing at the head. I want to call for his immediate resignation because what I've seen here today is something that should not happen anywhere and in any branch office.
Washukiwa watafikishwa mahakamani hapo kesho. Mashirima Kapombe, KTN News.
Na kwingineko, imebainika kuwa ule mpango wa shirika la nyama nchini yani KMC wa kununua mifugo ulioanzishwa mwezi Januari mwaka huu kuwakinga wafugaji kupata hasara ya mifugo kutokana na kiangazi kirefu haukuwasaidia vile. Kulingana na mwenyekiti wa baraza la soko la mifugo nchini Dubat Ame, mpango huo haukuendelezwa kama ilivyotarajiwa baada ya kuzinduliwa mapema mwaka huu na maafisa wa KMC mjini Garissa. Ame alisema kinachowavunja moyo zaidi wafugaji ambao waliopeana ng'ombe 30 wakati wa uzinduzi wa mpango huo bado hawajalipwa kufikia sasa.
Moja ya kitu ile ambaye rais ametangaza ni kununua ng'ombe ile live na kuchinja na kupatia watu pesa. Sisi Garissa tuko constituency 6. Mambo kidogo imefanyika, lakini mambo mingi inabaki na ukame bado inaendelea. Kuna first batch ambaye imekuwa released, lakini kutoka February hakuna kitu imefanywa. Tumesoma kwa magazeti ya kusema Ijara imechinjwa ng'ombe, Modogashe imechinjwa ng'ombe 500, na hiyo maneno si kweli.
Currently, we are doing a number of activities in that sector, and the activities are around four of them. One is the commercial offtake for livestock, and that one is virtually, opening up of the feeder markets in all the sub-counties, because during this heightened drought, the livestock body condition is affected, and therefore the livestock cannot move all the way from Galmagala or Hulugho to come and access the regional market here in Garissa, because they cannot get water and pasture along that migratory route. And therefore, to ease and to support market availability and operationalization, We've had a consultation meeting with the livestock producers and the local traders in each of the sub-counties, in each of the 7 sub-counties, and agreed to have a market day for all those 7 sub-counties.
Zaidi ya nyumba 600 katika kaunti ya Taita Taveta sasa wameenzi matumizi ya biogesi kama njia ya kupikia, lengo kuu likiwa ni kuimarisha mazingira. Hii ni baada ya serikali kwa ushirikiano na washikadau wengine kutoa uhamasisho wa jinsi ya kuzuia ukataji miti kiholela ili kupata makaa na kuni. Cecilia Wakesho na taarifa zaidi.
Kwenye boma hili la mmoja wa wakazi wa Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, ng'ombe wako malishoni. Laiti wangalijua kwamba kando na maziwa, kinyesi chao kimekuwa thamani kubwa kwa maisha ya wenyeji, basi wangedai haki yao.
Akishatoa kinyesi, ninakoroga, alafu ninaweka kwa hiyo container iko hapo, ndio inaenda kwa hiyo chimney ya kutengeza huo moto. Huo moto ndio unakuja mpaka hapa kwa nyumba.
Felicia Maganga mwenye umri wa miaka 65 anasema mpango wa kutumia biogesi
Unaona? Unaona?
kwa miaka 4 sasa umewafufua miaka na mikaka ya moshi unaotokana na kuni na makaa, mradi uwe na jiko lenyewe.
Heat collector.
Mafundi zaidi ya 30 katika kaunti hii wamepewa mafunzo ya jinsi ya kuyaunda majiko.
Kama nina ng'ombe, hizo ng'ombe ni mbili tu, lakini zimenisaidia huku napika, huku napata mbolea ya shambani.
Ukishaona hapo kwa vipimo kama gasi imekuwa 20, unakoroga inaongezeka mpaka 90. Hiyo 90 unaweza ukapika nayo maharagwe hata kidheri.
Kwenye kituo hiki gesi inawekwa kwenye paketi maalum tayari kwa matumizi jikoni.
Now tunaileta kwa boiler.
Hata shule zimekumbatia mpango huu.
Biogas, it is maintenance free.
Ulimwengu unapopambana na mabadiliko ya hali ya anga yanayochangiwa na ukataji miti kiholela, mpango huu ambao umefaidi zaidi ya wakulima 600 katika eneo hili bila shaka ni wa kuigwa. Cecily Wakesho, KTN News.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana kwa kutazama. Kwenye muda usiokuwa mrefu nitarudi na taarifa za yanayojiri. Endelea kuwa nasi.